Unachukua. Then the Lord said, my spirit shall not abide in man forever. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo la chukizo mbele za Mungu, and therefore forever, for he is flesh, his days shall be 120. The Nephilim were on earth in those days, and also afterwards, when the sons of God came into the daughters of man, and they bore children to them. These were the mighty men who were of old, the men of renown. The Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intention of the thoughts of his heart was only evil continually. And the Lord regretted that he had made man on earth, and it grieved him to his heart. So the Lord said, I will blot out man, whom I have created from the face of the land, man and animals and creeping things and birds of the heavens, for I am sorry that I have made them. But Noah found favor in the eyes of the, can we underline that? But, ai, kwani hamsikii? But who? But Noah. So these are the, I don't want us to go to the generations of Noah because we know who Noah was. Who was Noah? Noah was the son of who? Niambieni, mlikuwa hapa asubuhi Bible study. Nani alikuwa babake Noah? Alikuwa nani? The father of Noah was Lamech. Si ndio? And who was the father of Lamech? Methuselah. Si ndio? And who was the father of Methuselah? Enoch. Si ndio? So what can we see? Because we are Bible leaders, tunaweza ona ya kwamba the genealogy, kuanzia mahali walianzia, walikuwa jamii inampenda Mungu. Because grandfather wa Noah alikuwa Methuselah. Si ndio? Ama nimekosea? And this is found in Genesis chapter 5, hapo nyuma tu kidogo. So if we are to continue with that, we know Noah had 3 sons. Hatutaki kuielezea sana. We know there was Shem, there was Shem, there was Ham, and there was Japheth, isn't it? So now the earth was corrupt. That is what I want us to capture in God's sight. And the earth was filled with violence. Are we living in such times? And God saw the earth, and behold, it was corrupt. For all flesh and had corrupted their way on earth. And God said to Noah, I have determined. I want us to underline, I have determined to make an end of all flesh. For the earth is filled with violence through them. Behold, I will destroy them with the earth. I will destroy them with the earth. Make yourself an ark. Underline that. So the first one is that God was determined. And the second one was, make yourself an ark. Bwana asifiwe. This is how you are to make it. Those are instructions. I want to get it up to there so that we start getting into our message. So Noah is one man who grew up. Noah alijipata wakati wake that the world was corrupt. Kulikuwa tu na corruption. The sons of God had married the daughters of men. And therefore, wakakuwa chukizo kwa Mungu. The sons of God ni wale wana wa kifalme na ni wale watoto wenye wamelelewa, wameoshwa kwa damu, wamepatikana during our days. Wamejiamulia kupatana na wasichana wa kidunia wenye hawajajuana na Mungu. So what do we see? Ikakuwa ni chukizo mbele ya macho ya Mungu. Na Mungu akajuta. In the first place, ni kwa nini niliumba mwanadamu? Hizo zilikuwa nyakati za Noah. Na nikiwa naangalia, nilikuwa naona kama zinaenda kuwa nyakati zetu, kwa sababu ni wakati unatembea, ukitembea majioni katika mahali tunaishi, ukitembea katikati ya mikutano fulani, kuna mambo tunajionea, tunasikia hofu ndani yetu, kwa sababu ni mambo hatungependa kuyaona. Ukiwa umetembea na watoto, Hujui kama uondoe watoto kwanza ili uende hizi sherehe. Sijui kama nyinyi mna experience what I'm experiencing. It's an experience. Na hiyo ikawa ni chukizo. Mungu hangeweza kuangalia. Akasema na nitawamaliza. Ni mimi niliwaumba, nitawamaliza. So Noah's lifetime and preparation. Aliishi miaka 950 na yeye he was righteous. Imagine, katikati ya hayo maisha watu walikuwa wanaishi very reckless. Kwa sababu ilikuwa ni siku labda ukiambia mtu usifanye hili, anakuambia it is me, myself and my life. Unaingilia wapi? Si hata hiyo kwanza unakuwa sized. Unaingilia wapi? Where are you coming in? That is that time. Wakati huu Noah aliishi righteous and blameless in his generation. Nani anajisikia kukaa kama Noah? An isolate. Jamaa hakupendeka. Watu wote walimwangalia wakaona ni kama mtu amepagawa. Unatuambia maneno gani wakati kama huu? Haieleweki. So Noah lived 950 years, and during this time Noah obeyed, prepared, and organized his family. I want us to pick who Noah was in these simple ways. Noah alikuwa amezaliwa in a genealogy ya watu wanampenda Mungu. Methuselah went with God. Enoch went with God, si ndio? Methuselah aliishi sana. Na Abraham alikuwa 3 generations mbele ya Noah, si ndio? So Noah was in the 7th generation, Abraham was in the 10th generation. So hii ilikuwa jamii, wakikutana waitane maguka kama anko, wote ni watu wanatembea na Mungu. Kwa hivyo Noah hakuwa anajua dhambi. Alikuwa amejiamulia kumpenda Mungu kwa roho yake yote, even during a time of sin. Na ninaona akawa na mke alikuwa anamsupport. So nataka tuchangie wadada makofi. Kwa wakati huo there were women who supported marriages. Tuchangie mke wa Noah makofi. Amen. Yeye alishikilia ndoa yake akawa mama anatajwa katika Biblia. Actually, chapter 6 verse 18 inasema, "But I will establish my covenant with you, and you shall come into my ark, you, your sons, your wife, your sons' wives with you." Sijasikia mahali kwingi wa mama wanamentionia, but the wife of Noah was mentioned. So alikuwa mama mwenye alikuwa amelea watoto wake vizuri, and they were found honorable before God, pamoja na vijana wake watatu na wake zao. Bwana asifiwe. Mnaona hiyo familia? Sijui kama mnaiona. Unaenda kuchukua bibi yako because we are living in a corrupt generation. Otherwise hatukuhitaji kadogi, tulihitaji kadogi, but now kunao wakora wenye wamejipanga na ndio hao. So Noah lived at such a time, but in a way aliweza kulea watoto wake vyema. Shem na nani mwingine? Ham na nani mwingine? Japheth. Aliwalea vyema. They identified daughters. I believe they were not the daughters of men. They were daughters born of God. Ndio wakaweza kumlelea jamii that made God to say, I have found a man in this generation. You can imagine meeting Mungu mwenye ghadhabu. Mungu amekasirika. You know, for us in homes, I'm also married and I live with one of those who are made from mchanga, not from nyama. Si ndio? Sisi tuliumbwa kutoka nyama, so we are softer. Sio? So when such things come about, bibi ya Noah aliweza kustahimili yale mambo yenye yanatushida katika ndoa, aliweza kustahimili. So rain fell, kukawa na mvua for 40 days. Tunajua ni kwa nini nimetaja mvua. Hakukuanga na mvua during those days. Things were happening the abnormal way. So we are seeing Noah who follows instructions. Ameambia wana Mungu, wewe jitengenezee an ark. Hajawahi ona ark. There was no Lake Victoria, there was no Indian Ocean in his eyes. So hakuwa anajua what am I making? But he was given instructions and therefore he followed the instructions. What were the people doing, the corrupt people? They were looking at him and wondering, what a foolish man. Yani, wewe ni mjinga kiasi gani? Wakati kama huu unafanya hivi when people are doing this. Yani, si ni ujinga? It is foolishness to those who are perishing. See, that is the word of God. So they were wondering, and they all wakamkejeli wote, wakamchekelea, and funny enough, they didn't see the sense. Hawakuona ni nini inamsumbua huyu mzee. Anawaambia kuna mvua inakuja. They had never seen rain. But Noah trusted in God without doubts. Akisema kutanyesha na itoke na juu, itakuja. He waited, he prepared. Today, labda kuna jambo unaweza ambiwa uambiwe utaamuka upate panya amekuletea 10 million. You may say no because haikai real. Si tumeambiwa juu ya panya mwenye alipita hivyo akaleta house rent, si ndio? So it may not appear real, but we have a God who speaks and he does. He spoke something that didn't appear real. Aliongea kitu yenye haikai kama iko. Ujenge an ark, kutanyesha, hawajawahi ona mvua. Wote they rejected. And therefore, Noah followed the instructions. So, I want us to see why are we preserved for our destinies. When God has called us katika maisha ya wokovu, tunaona ya kwamba the thing that made Noah come out as one to be preserved is that when God started preparing Noah early enough, alianza kumtayarisha mapema. We can see him identifying a good wife. We start there. So meaning even when you are a youth, God instructs your path, my sister there and the others. He identified a good wife. Then God gave him 3 sons. It was also in the plan and in the preparation of building an ark. Bwana asifiwe. So God starts it. Wakati tunaumbwa katika utumbo wa mama zetu, anaanza kututayarisha. You are not here by mistake, my brother. Ulianza kutayarishwa kitambo. God is taking you somewhere. The only thing is that hatujui ni wapi. Sababu pia Noah, tunaambiwa Noah, in a way, he was that one person who followed every instruction. Na tunaona as he brought the wife and the children, there was a lot of obedience. Wale watu wanatii. Wenye ukigonga hivi anakuambia sorry, na ni wewe umemgo? Na kuna wale ukigonga hivi anakuambia unataka aje? Sahi unataka aje? Tunaweza onana. Na yule mwingine anakuambia I'm so the peace that God gives. Hiyo ilikuwa familia ya Noah. Then when he was told to build an ark in the book of Genesis 6:14 to 16, hapo tu tumesoma, he followed the instructions. We can see the instructions. Make a roof for, I'm seeing something. Make yourself an ark, verse 14, of gopher wood. Make rooms in the ark. Cover it inside and out with pitch. This is how you are to make it. The length, all that. Uende ujisomee those instructions. He followed. Si ndio? So, the other thing this guy learned, because I want us to learn from Noah about preservation. The other thing that he did, he had an assignment. Alikuwa atoke aende aokote wanyama. The creeping animals, the birds of the air. Si tumesoma hiyo? Achukue madege wa angani, achukue wanyama, achukue wote, alete. I was asking my husband in the morning, nilikuwa namuuliza, how did Noah carry the snakes, the creeping? Si ndio? Si lazima angespare the snakes and the worms, awe worms wadogo. How did he do it? Alafu kwa hii kujenga, aliweka lions wapi? Because it was the wild and the domesticated. So kulikuwa na ng'ombe na mbuzi na kuku, na pia kulikuwa na mwewe.
Alikuwa preserved, si ndio? Na pia kulikuwa na lion na gazelle. Where were they kept? The specification, the instructions zilikuwa zinaonyesha how to do it. Now, there was also to gather supplies. Nataka hii maneno iwalete vizuri. What was he? Alikuwa alishe lions na nini? Na sasa ameleta wawili, two gazelles, a male and a female. Alikuwa alishe lions na nini? Lazima angeleta enough food. For how many months? 5 months. Miezi ngapi? Miezi 5. So I can see Noah na nyumba yake walifanya kazi kubwa sana. Naona Shem na Ham walifanya kazi mingi sana ya kwenda wakiokota worms na wana identify. Again, Noah was not young. He was how many years old during the flood? 600 years old. He was a father of vijana wenye wameoa na wako na watoto. Hakukuwa mchanga. Kwa hivyo he could identify a male and a female. Mungu anakuita kwa sababu umekomaa. Umekomaa dada yangu. Ndugu, umekomaa. You are well able to identify hii ni mbaya, hii ni mzuri. Na ndio sababu akakuita. Now the question is, ameleta the supplies, amejenga na watoto wake wameparticipate vizuri, and therefore we are not called separately. Hakuna vile tumeitwa peke yetu. You are called together with your children. There was time to enter the ark. So why did God choose to identify Noah? Mungu alimchagua Noah kwa sababu ya kukua huyu kijana alipokuja kwa ghadhabu yake alikutana na mtu mwenye anampenda. Akashangaa, I was to finish the whole world plus the creeping animals, lakini nimekutana na mmoja mwenye ananipenda sana. Tebu salimia jirani yako umpe high five. Hey, mpe high five. The weather is hot. Uhakikishe ananiona. Bwana asifiwe. So wakati alileta hawa wanyama wote, unisikize tu kwa sababu ya Mungu. I'm just trying to introduce the topic because the topic is big na ni vizuri kuielewa. So God met a man who was righteous, a man who obtained favor because of his background. Alikuwa picha yake inaonesha Mkristo. Ni kama hiyo nilikuja hapa asubuhi na nikaiona. Watoto wamelala kwa viti na wazazi wako huku wanaomba. Wewe ungekuwa ni wewe ungejiuliza, what is happening with these families? Ni familia zenye Mungu akiangalia kutoka mbinguni, akiwa alikuwa amesema sitawabariki, anaachilia baraka. Alikuwa na ghadhabu, akaona Noah. Mawazo yake akasema, let me preserve. Although he was to finish kila kitu, akasema I will save for continuity. Si ndio? Otherwise mkisoma hapo mbele alisema I regret. I regret. Si mumesoma hiyo? I will brought up, nitapanguza mwanadamu and everything I have created from the face of the earth. Lakini tukasema we underline, but Noah found favor in the eyes of the Lord. Are you in this congregation? If God came today, will you obtain favor in the eyes of the Lord? Because wakati wa Noah kulikuwa na viongozi wa dini. Si walikuwa? But Noah hakukuwa kiongozi, alikuwa tu. Wewe unaweza kuwa umekaa tu hapo, nobody has identified you, but God akiangalia chini hivi, he can see your heart. Unaweza kuwa wewe ndio uko na hope for the next generation. And therefore God identified Noah because kuanzia mwanzo vile alilelewa, vile mzazi alimpeleka kanisani, vile mzazi alilea mtoto wake, vile mama walikaa na baba. What am I saying? For us to obtain favor, it's a wholesome gospel. Ni injili kamili. Na nimependezwa na kijana mmoja. Ameshika mic saa hii anaanza kuomba. Sijui kama mmemuona. Sam, God bless you. Your son has seen you pray. And therefore, when we are doing what we are doing, the boy is lifting his heart. Na anashika mic hivi anaongea lugha zake. Sasa mimi nikajiambia, this is the example that we need in our homes. Lakini imagine if that katoto alianza kudance a secular song, Again, what would have ingetufundisha nini? Ni nini anaonanga? Anaonanga kwa nyumba mambo kama gani? Kama hayo. But today we have seen a small boy. Hata hajui kuongea, hata hajui ni yetu tunaongelelea. Holding his mic and dancing. And I felt like this one aingie to Sunday school na vision yake ifike. The preservation of God. Bwana asifiwe. So God preserves. He called Noah. Akaendelea akimficha na akimweka. Tukiendelea, I want us to see chapter 7. Tumeona hiyo maisha ya Noah na it is all about Noah. I want to get a verse from the book of Hebrews, Hebrews chapter about faith. Why was Noah counted as faithful? Charles, nisaidie kutafuta hiyo verse from the book of Hebrews. I can't see it from my notes. So it is 11:7 that by faith, Noah, get it for me, that by faith, when warned about things not yet seen, in a holy fear, built an ark to save his family. Are we there? Yes. By faith, Noah being warned by God concerning events as yet unseen. Mambo hayakuwa yameonekana. In reverent fear, constructed an ark for the saving of his household. By this, he condemned the world and became an heir of righteousness that comes by faith. Are you here? Would you want to believe God for what he's doing for your life? And this one we can just do by following God's precise instructions. Kufuata tu maagizo ya Mungu. If you have been called to give, like Elder Carlo have said, give and it shall come back to you. He does not lie. Just take that verse. Tembea nayo. Ujitolee. Biblia inasema, test me and see. Si umemjaribu? Umeleta tithe yako. Just wait. Within your lifetime, the God who preserves will be there. Anasema ya kwamba he gathered his family. Work towards developing a family that fears God. Include family values in your very house. Kuna watoto nimeona during this holiday, kuna watoto walinitembelea, and when I was serving food, I noticed one thing from one of the small boys. Kijana aliniambia, auntie, hatujaomba. And therefore we had to stop what we are doing and pray for the food. Is that a well brought up child? Na alikuwa jaa sana. So even in your house, let us zile sheria za kibibilia so that by the end of the day, we have children who fear God. Tukitoka hapo, when you present yourself before men, what can they see? Noah didn't have friends kwa sababu hawangemuelewa. Sitaki tukose marafiki. Lakini Biblia inasema, do not be conformed. Do not be equally yoked. Sio ni neno la Mungu. Usifunganishwe na wale ambao hawajamjua Mungu, kwa sababu by the end of the day watakuvuta kwao. Then you'll have lost the preservation that comes by God. Then obedience is the major character we see in this man without questioning. How many people, wakati umeitwa, I find myself, there was a time I found myself in such a level. Ukiambiwa ufanye kitu as I was growing up, ulikuwa una assess hiyo kitu, unaiona negatively before you see the positive. So unajiuliza, ameniambia nifanya hii na yeye atakuwa anafanya nini? Si unajua hiyo ni mbaya sana, because immediately you stop doing. Lakini ukisema ameona ninaweza kuifanya, ndio sababu amenichagua. You do it with a clean heart. So we start seeing and inculcating godly values kwa watoto wetu. That way we will have a generation yenye haitakuwa chukizo kwa Mungu, kwa sababu wakati chukizo yake itafika mwisho, atatuangamiza. I was remembering how the floods came to our nation last year, na watu wakabebwa na maji tukiona na macho zetu. I wish the Noah of that day had spoken to our hearts that God amefika mahali na kizazi cha leo. Bwana asifiwe. Na sisi tukiwa kanisa la Donholm tunaweza simama kwenye mwanya just like this man stood in the gap and started building an ark that became a preservation. So As he did what he was doing, God preserved Noah. Okay? Yes. There is something Noah did, God did. And this is Genesis chapter 7 verse 16. Utaniwekea hiyo Charles so that we read together. Tutaanza. We start from 13. No, from 12. 7, 12 up to 16. Nataka tusome. 7:12 inasema hivi. And rain fell upon earth 40 days and 40 nights. On the very same day, Noah and his sons, Shem, Ham, and Japheth, Noah's wife, the three wives of his sons, entered the ark. They and the very beasts according to its kind, and all the livestock according to their kind, every creeping thing that creeps on the earth according to its kind. They went into the ark, Noah, to the ark with Noah, two and two, all flesh, in which there was the breath of life. And those who entered, male and female, all flesh, went in as God had commanded him. And the Lord shut him in. So God did shut the door to the ark. And this is where the preservation came about. Hauwezi hifadhika kama matayarisho yako yalikuwa hayajaafikia. Ukienda kwa nyumba wale watu wanaweka nyama, ukiwa ulipika, ulienda ukachinja ile nyama ikawa contaminated, ukiiweka kwa freezer itaoza. Lakini if the process was well done, you will succeed. So God was not looking kwa mtu mwenye si mwaminifu amfanye the savior during his times. Alitafuta mtu mwenye alikuwa ashatimilika. Noah alikuwa ashajiamulia kufuata instructions. Alikuwa amejiamulia kulea watoto wake. Alikuwa amejiamulia kukuwa mwaminifu. Mungu alipokuwa akitafuta akamuona. And that is how process yake ilianzia. Are you that person? Mwenye umekuwa Mungu anaona ndani yako ni nini unataka. Umekuwa ukitamani kukuwa mwimbaji. Umekuwa ukitamani kukuwa senior at your place of work. Umekuwa ukitamani ukuwe na biashara kuu yenye imepanuka. Na wewe mwenyewe umefinya. Na wewe mwenyewe umeondoa time yako katika service ya Mungu. Na wewe mwenyewe hupendi hata jirani yako. Umekuwa ukitamani mambo mengi. Tunaambiwangwa when you are preparing to do something, do as you would want. Kama niko natamania kudrive, I go for a driving course. Si ndio? If kama natamani kukua an accountant, naenda nasomea kazi gani? Ile. You start doing it now. That is the word of God. And therefore, in the book of Genesis verse 16, after Noah had done all that which was desired, God preserved him. Bwana asifiwe. And what did God do? Alikuja sasa, Noah ameleta ng'ombe, ameleta mbuzi, pamoja na vijana wake wamefanya kazi, wameingiza wote. Akafunga mlango. How many times have we been thinking mlango imefungwa, unafikiria ni shetani alifunga? Na Mungu amekufungia ili afikishe ndoto lako. Ndoto ya Noah ilikuwa preserving life. Ilikuwa alete life for the next generation. Na ni kwa nini Mungu alimchagua? Aliobtain favor mbele ya macho ya Mungu. Na Mungu hatachagua mwenye dhambi, kwa sababu mwenye dhambi ni chuki. I hope I'm preaching. I hope somebody is getting what I'm saying. Yes, akikuchagua kama wewe kuna mambo umeyaficha katika maisha yako, umejaribu kuyaacha. The first thing Noah did, alianza na kukuwa mwaminifu. Ya kwanza aka-identify bao zenye atajenga nazo safina. He identified the ark, akaanza. Wakati unaanza kusomea, una identify shule yenye nataka. I want to be a nurse. I want to be trained in this college. This is the amount of school fees. Unalipia. You start. Ukishaingia kwa shule ya Mungu, you follow instructions. Sasa wewe umeokoka, uko kwa shule ya Mungu, unafanya kulingana na shule ya Mungu? That is the question. Wakati tunasema tuko na maombi next week, kuna yule alisikia hilo tangazo na tayari akajua mimi nafunga na kuomba. Si kuna mtu alishaamua ndani yake akapanga kabisa akasema next week naomba na ninafunga. On Monday pipeline niko kwa maombi. Huyo ameamua. Kuna mwingine alisikia akaweka block. Mimi sio kiongozi, sio nani. Mimi naendelea na shughuli za, and I've never fasted anyway. Na amefunga hiyo cha. Lakini mwimbaji wa Kikuyu alisema jaribu tena. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, si ndio? You try again. Again. Mwimbaji alituambia hivyo, jaribu saa hii, jaribu tena. Hujawahi omba na kufunga. Jaribu ukose tu moja. You miss breakfast. Ukule lunch saa 7. Uwe umesikia vile Mungu amekufanyia ndani yako. You know, when we purpose, God na yeye anaingililia. Noah purposed. Noah aliamua. Noah aliamua. Alizaliwa katika kisasi. Wakati watu wanafanya the opposite. Mabibi wanaolewa watatu. Si ndio? Wasichana wanaolewa na hawaolewi, wanakaa na wengine. Si ndio? Watoto wadogo wanafanya hivi, kuna madawa. Mambo mengi yanatendeka. Na yote yametosanishwa na uungu. So that tukikutana katika kanisa, sisi wote ni praise the Lord. Na imefika pale, you can't identify somebody. At one point, I met someone who said, unasema nikae chini. If I went to the law, nikienda kotini, utasema ni kwa nini? Mimi unasema nilifanya. Do you have power over my life? No. Si ndio? So tumefika hizo nyakati. Lakini Mungu naye hajalala na hajabadilika, ni yule Mungu. So we follow instructions. Prepare, jitayarishe. Kujitayarisha ni kusema nitakuwa napika sapa mapema, nafika kanisani. Hakuna option tumepewa ya kutoshiriki katika kazi ya Mungu. Na nikapenda mtu mwingine anaharibu neno la Mungu pale kwa Facebook. Anaambia watu, sijui hawa mapasta, sijui mnadanganywa, atitoa, wewe umekula, ndio umetoa. But the Bible says when you give, you give to the, si ndio? Unapopeana, unapeana kwa Mungu. Kwa nini unadanganywa? Baraka zako zinaenda tu. So prepare. Organize yourself. Jipange. Before you identify a wife, just like Noah, jipange, funga na uombe. Kwa hivyo kama katika hii maombi ya Thanksgiving, tuna expect watu watoke wote, because kama hautakuwa unaomba, utakuwa unafanya nini na mwaka imeisha? Si mwaka imeisha na umelindwa? Si ndio? Mwaka imeisha, si ndio? Na Mungu ametulinda salama. So we need to thank God even during the prayers. Noah prepared, organized his work diligently. Mliona vile tulipanga ile occasion ilikuwa. We need such in our salvation. So when God came now, God's plans are precise and God's plans are purposeful. Alikuwa amepangia Noah, alikuwa amefikisha, ni wakati wa kumpreserve. Hakuwa aishe na mvua kama wale watu wengine wenye dhambi. Kulikuwa na storms nje. Mvua ilikuwa inanyesha, kuna gurumo na radi. For 7 days there was rain. Dada yangu, ndugu yangu, huku nje kuna mvua, kuna gurumo na kuna radi. But God has been watching your commitment. Kazini kwako kuna gurumo na kuna radi. Sio kurahisi. Hata ukianza biashara kuna magurumo na kuna radi. Vitu tu zinakupeleka hivi. Unaanza unawekelea pesa ya kwanza, unasema ilichomeka. Sio kwa nyumba hii, kwa sababu sisi tumemchagua Mungu. So God will preserve your destiny. God will preserve your children. God will preserve your business. But how? Only when we surrender. Bwana asifiwe. When we surrender. Mwimbaji alisema akasema, I surrender all. And why do we surrender? We surrender because we realize I came with nothing, I will go with nothing. So tukiambiwa twende maombi, 1 hour only.
Close your doors. I like nikienda Eastleigh, tunakimbianga haraka sana before wafunge. Naonaga watu wakisema, kai, ndio hao. Tukimbie tuchukue. That is what we need, church. Tunahitaji watu wenye wakisikia tumeitana ni maombi, wako huku. Tumesema ni midweek, wako hapa. Tumesema sasa tunaenda kwa fulani, wameenda. Just be there. Wakienda ni kujitolea na kufunga in secret, kwa sababu kuna yale tunaona na kuna yale yamefichwa. Ile yako unafanyanga kwa nyumba, ifanye secretly, seek God na atakuwa mwaminifu. So nikafika mahali nikajiuliza, I'm talking about the ark na Mungu amefunga. I'm prepared. And now, am I acting in obedience? Mimi mwenyewe kama binadamu, mimi kama mama, am I doing what I'm supposed to do? Na wewe ujiite mkutano, ujiulize, ni mara ngapi sijakuwa obedient? Ni mara ngapi sijakuwa kama Noah? Sijafuata mwelekeo ya watu. Today many people are going with cloud. Ati tunasema tunaenda kwa fulani, sisi wote tunavaa hivi, pio, na hata ufikiri mara mbili unaenda. So by the time you are telling these people that I'm also born again, na mimi nakuanga wa ile kanisa iko pale, wote kwanza wanaangaliana, oh, unakuanga huko full gospel. Oh, okay. They can't even be able to understand why you are there at that time. Na mtu akapeana an illustration, akasema, a young carpenter hears a storm coming. Villagers panic. They do nothing. He gathers wood, measures carefully, builds strong shelters. People laugh, saying it's not necessary. The storm hits, houses collapse, but the carpenter shelters hold firm. People inside are safe. Noah was that carpenter that step by step, deck by deck, faith in motion, God's plan was executed. And when God shut the ark, preservation was assured. You could be shut in by God. And you are wondering why at this time nilikuwa sina amani, sasa niko na amani. God is able. Unaweza kuwa hujafikia kukuwa shut in by God kwa sababu bado uko kwa preparation stage, hujajua the ark God is calling you to build. Hujui Mungu anakuita nafasi gani. Hujui ni area gani God anataka usimamilie, akupe instructions, utulize ghadhabu yake. Hatujui. Wakati kama huu ni wakati wa kuuliza Mungu, where am I standing? Nasimamia wapi kama mshirika wa kanisa hili? So this one is specific for us as church members. Ask yourself today, which step are you at? Have you identified your responsibility in the church? Wewe umechukua nafasi ya kusema kama siko kwa maombi haiwezi fanyika. Kama sijaenda ushirika, sijafika ushirika, kutakuwa hakuna watu wa kutosha. Take it as your responsibility. And that way it shall be well. So, are you at God's instructions or at the level of obedience for preservation? Praise God. Are you at that level ya kutii? Tukisema unakuwa hapo. Noah hakuambiwa na watu wa kanisa, alisikia hukumu ndani yake. Alisikia ndani yake, akitii, akitii. There was a time I asked somebody, wewe kuna wakati unasikianga tu himizo. Himizo tu, unaangalia mtu tu unasikia himizo. How can I help? If you don't help, hiyo himizo ilikuwa the voice of God. Si ndio? Unasikia tu himizo. Nahitaji kufast. If you don't fast, hiyo ilikuwa sauti ya Mungu. So sometimes we block our preservation. Mungu anahifadhi. Na ninataka tukumbuke mzee alikuwa anaitwa Joseph. Joseph alienda akashare his vision. He shared his vision because alikuwa katika utoto. His step in life and in salvation ilikuwa katika utoto. Akaisema. Immediately akaanza vita na vita kali sana. But somehow God was preserving him ili afikie ile ndoto ya kuinamiwa na madugu zake. Sijui God anakufikisha wapi na nyumba yako. Sijui God anafikisha hili kanisa wapi. Lakini lazima tufike mahali pa kuundwa, pa kujengwa, tukue waaminifu, tukue watiifu, tukue watu wenye heshima, watu wa kujitolea.
na wa kumpenda Mungu kwa roho yote, kama vile huyu mzee Noa alijitolea. So personally, I would ask you, are you ready to participate in God's plan in making you? God hatafuti mtu mwenye hayuko tayari. Anatafuta mtu ametayari. Are you ready to be in the planning of God to make you reach your destiny? Uko tayari ndugu yangu? Unataka tu kuingia saa 4 na tukisema neema umegonga nje. Sasa utajua aje Roho Mtakatifu? Utaelewa aje kufunga na kuomba? Utaelewa aje kusimama hapa madhabahuni na kutoa ushuhuda? When will you know? It is our turn to be committed intentionally. Intentionally. Na somebody aliniambia juzi, if I may talk to my young, sitaki kutaja jina, but my sister here aliulizwa akakubali. Si ndio? Can I use her? Akakubali. Mnajua alifanya nini the next? Sisi tuliulizwa na Mungu tukakubali. Si ndio? So what did she do? Aliblock. Najua alikuwa anaangalia nyinyi wote. Ameulizwa, amekubali. Aliwablock nyinyi wote. Akaangalia wapi? Na ni hivyo. So her mind started now preserving. Alikuwa tu anaangalia. Is it true? Alishift. Beleni alikuwa anaona kanisa yote. Anaona huyo ndugu amekuja leo, anamsalimia high five. Just like my sister there and my brother there. Lakini ikafika mahali, sio? Wakajiblock. Sasa walikuwa wanaangalia nyinyi, wakaangalia hivi. Waka concentrate on one person. Na unajua what happened to ladies? Akisha identify that one person, anaanza kumprotect. Mbeleni alikuwa hajashow interest. Alikuwa hata hujui kama anakupenda. Si ni hivyo inakuanga, my brothers? Hujui, hauko sure. By the time she says a yes, attention ina shift to you mwenye hukuwa wa maana sana. Sasa kila wakati anataka kujua, why umeenda side gani? Oh, nani nani huyo? And that is natural. That is what God is doing. Anangoja ukubali kuitwa. He will preserve you. He will make sure you are safe. Ili ufike mahali anataka ufike. Hata ukitembea kwenye maji mengi, hayatakubeba, atakuwa na wewe. Hata ukipewa poison, hautakufa mpaka ufikishie nini? Your calling. He will preserve your destiny. Hata ukilelea watoto, tunaambiwangu hata ukilelea kwenye mimba, there is no food, there is scarcity. Utafikia the destiny of your children. Kwa sababu uliitwa ukaitika. Ukashift your focus to the one who lives forever. Okay? Are you there? Nataka tusimame. Leo tumeambiwa sio damu ya mbuzi, sio ya kondoo, sio ya njiwa ambayo itabadilisha mwanadamu. Hakuna mtu mwingine ataguza roho yako akuvute kwa Mungu. It is you who will decide. God, nataka kucheza equipment. What is the first step? Ni kujifunza. Chukua hatua. Mungu, ningependa kushika mic. I want to preach. Utaanzia wapi? Chukua nafasi. You want to block yourself from all those other things zenye zinatukutoa kwa ushirika wa Mungu. And it is all of us. Wakati unajiona kuna kitu kinakutoa, how do you do it? I want us to have the praise and worship with us as we sing that song. Sio damu ya mbuzi, or whichever song God gives you during this period. But remember, your actions combined with God's protection will preserve your destiny. Matendo yako ikiandamana na Mungu mwenyewe yatafanya ufikie kiwango chenye Mungu amekuwekea. You won't become a professor until you go to school. You won't become a specialist until you specialize. You want to be born again and to serve in the kingdom of God. We want a multiplication in the church. We want a growth in our businesses. We want good children. We must invest. I want us to give our lives to God like Noah did. Search your heart again and again. Ni nini hiyo God anataka I shut mpaka ufikie destiny yako? God is going to shut that one inside you mpaka ifikie.
Ahakikishe biashara imefikia kiwango. Ahakikishe watoto wamefikia kiwango. Ahakikishe ndoa yako imefikia kiwango. Yeye ni mwaminifu. Uko pale, hata Bwana hajaokoka, watoto wanakukataa, tuwaombe. Ni wakati wa kuinua nyoyo zetu kwa Mungu as we get to December. It's a season where kunakuwa ni chukizo katika nyumba ya Mungu, katika familia, watu wanalia. But it is our season to arrest what the devil is planning by standing in the gap. Kwa hivyo hata kama huna jambo la kuambia Mungu that I want to be committed more, you have an opportunity to cover this season and your season ndani ya Yesu, so that God closes you. Over to the praise and worship. I want us to go before God. I want us to pray. I want us to pray. Enda mbele za Mungu as they lead the worship and let us tell God something. Piga magoti pahali ulipo. Just tell God. Tell God what you want. Mwambie ni nini unataka akuhifadhie. Ni nini hiyo? Ahifadhi uzao wako. Ahifadhi jamii yako. Ahifadhi ili usikuwe mtu mwenye hana na hajaacha urithi katika nyumba yake. Ambia Mungu akuhifadhie. Just tell God. Just go before God. Tell your heart that you need to be closer to God.
We glorify your name, Jesus.
In the name of Jesus.
We worship you.
Oh, robobo shakara rabozando lolobozika.
Tunaomba uwepo wako uende nasi.
Oh, Jehovah, ni nani aliye kama wewe Bwana? Katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. We worship.
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba, tunaomba
Uwepo wako uende nasi.
Ewe Bwana wa majeshi, ewe
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Kama huendi nasi Mfalme,
Kama huendi nasi, Hatutaki kutoka hapa.
hatutaki kutoka hapa Bwana. Tunakiri hatuwezi peke yetu Mfalme.
Hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tunaomba,
Tunaomba uwepo wako uende nasi.
Tunaomba uwepo wako Oh.
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Kama huendi nasi,
Kama huendi nasi, Hatutaki kutoka hapa.
hatutaki kutoka hapa Bwana. Tunakiri kwamba hatuwezi bila uwepo wako Bwana.
Hatuwezi peke yetu, wenda nasi.
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu mbele zako e Bwana,
mapambo
vitu vyote vya thamani maishani mwetu Mfalme,
vitu vyote vya thamani kwetu.
Mioyo yetu Bwana tunaileta mbele zako,
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
tutakase na utembee nasi, Tutavua, tutavua
mapambo yetu,
mapambo yetu, vitu
vitu na utembee nasi.
Nafasi, chukua nafasi, ambia Mungu achukue nafasi katika maisha yako.
Watu wa shingo
Acha Bwana
Chukua nafasi Bwana.
ngumu tusamehe,
Oh, chukua nafasi. Tuhifadhi Bwana katika jina la Yesu.
hatufai mbele zako, turehemu,
Hifadhi watoto wetu Bwana. Tuhifadhi mfalme wa amani.
Worship you, Lord.
Oh, robobo shakara labo shandara labo.
tusafishe Bwana, tuonyeshe na uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi tutavua
Tunaomba rehema zako Bwana. Oh, rikiri bashandari baba zokoro. Wewe tu ndiye unaweza. Unaweza kuficha katika uficho wako. Ulificha Noa, tufiche Bwana.
Tutavua
Oh, robobo shakara labo shandara labo.
mapambo yetu, vitu vyote vya thamani
In the name of Jesus, take your place, God. Take your place, Lion of Judah, take your place.
thamani kwetu, mioyo yetu,
In the name of Jesus. Oh, preserve our children, we pray.
mioyo yetu
mioyo yetu,
Preserve our families, oh God.
twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Preserve our hearts, oh God. Oh, Riakantari We desire to be hidden by you. Tufiche, tufiche Bwana.
mioyo yetu.
Oh, Robobo Shakara Rabo Shandari Ribozika.
Yeketerebo zikayandari bazimaya remazeketerebo rakatorobo
Riakantiri Babazika Lolobozaya. Tufiche, tufiche Bwana katika jina la Yesu.
Hakuna kama
Oh, hide our destinies, oh God.
Tunakiri kwamba bila uwezo wako na uwepo wako hatuwezi Mfalme.
Oh, hide our destinies, our God. Oh, hide our destinies, our Father.
Tunakiri bila nguvu zako Bwana hatuwezi, Mfalme wa majeshi.
Oh,
Tunaomba Roho wako Bwana ukaweza kutuongoza katika kila hatua Bwana.
hide us, hide us. Oh, Riakantiri Babazika.
Tunaomba nguvu zako Bwana zikawa juu yetu Mfalme.
Tufiche katika uficho wako.
Tunaomba uwepo wako Bwana ukaandamana pamoja nasi Mfalme.
Oh, no weapon fashioned against us shall prosper.
Pokea sifa na utukufu Mfalme wa rehema.
Oh, outside there we have so many enemies.
Wewe peke yako Bwana ndiye nguvu zetu Mfalme.
Tunajificha kwako Bwana katika jina la Yesu.
Wewe peke yako ndiye tumaini letu Bwana.
Oh, Bwana watu Bwana, with your voice we are hidden.
Wewe peke yako ndiye tegemeo letu Mfalme.
Oh, stretch out your feathers unto us.
Wewe peke yako ndiye utakayetushindania Bwana. Wewe peke yako ndiye utakayeweza kutuongoza Mfalme.
Stretch out your grace and hide us, oh dear Father. Stretch out your favor on us, O King of Glory.
Hatuwezi bila nguvu zako e Bwana. Hatuwezi bila msaada wako Mfalme.
Preserve our praise and worship. Preserve our children.
Hatuwezi Bwana bila Roho wako Mtakatifu Mfalme.
Preserve our youth, oh dear God. They shall not be stolen by the enemy.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
In the name of Jesus.
Tuneemeshe e Bwana, tuongoze katika kila hatua Bwana.
In Jesus' name.
Mioyo yetu tunaileta mbele zako e Bwana.
In Jesus' name. Kanisa, uko hapa?
Tutakase na utuongoze.
Uko na tamanio ya kujuana na Mungu zaidi.
We worship you, King of all glory.
Unatamani Mungu ahifadhi ile mwito amekuita nayo, akuhifadhi katika wakati ambao kuna maovu. Uko na ombi, Mungu ahifadhi wokovu wako. Uko na ombi ndani yako, inua mkono. Unataka Mungu ahifadhi uzao wako, unataka Mungu ahifadhi hata biashara zako, unataka Mungu akuje kama vile alimtembelea Noa. Naomba uinue mkono wako tuombe pamoja, kwa sababu Mungu ni mwenye haki na Mungu ni mwenye tukimuita anasikia. I want us to pray with those who are lifting their hands. Our Father and our God, wewe ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwaminifu. Ni kweli unaposema unatenda, katika jina la Yesu. Unaposema ya kwamba unajua kuokoa, unajua kudumisha Bwana, unajua pia kutimilisha hoja zetu, katika jina la Yesu. Tumeinua mikono zetu Bwana, maana tunatamani kuhifadhiwa na wewe wakati huu wa uovu katika ulimwengu wa sasa. Katika jina la Yesu, hifadhi hawa mfalme mwema, wahifadhi katika neema yako, wahifadhi katika utajiri wako, katika jina la Yesu. Kuna wale wameinua mikono, uhifadhi uzao wao Baba, hifadhi watoto wetu, watoto wa kiroho wafiche, watoto wa kimwili wahifadhi katika jina la Yesu. Tuko na kilio Bwana, ni kweli kuna ile mvua ya gharika, wengi wanaangamia Bwana, watoto wetu wasiangamie katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu mwenye nguvu. Biashara zinaangamia, zetu hazitaangamia Bwana, zitaendelea kuhifadhiwa na wewe katika jina la Yesu. Hifadhi biashara hiyo Bwana, hifadhi maono hayo Bwana, hifadhi Mtoto huyo mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tunainua kanisa letu kwako, tukiomba utuhifadhi Bwana, hata wakati tunaelekea katika season ya kusherehekea. Baba, tuhifadhi. Tutatumia magari, tutafanya mengi. Mungu wetu tuhifadhi. Kuna wale kazini wameinukiwa, Baba hifadhi kazi zao. Oh, tunalia tukiwa mbele zako, hakuna mwingine wa kukimbilia Bwana. Oh, tunakukimbilia wewe uliye na nguvu na uweza na mamlaka, katika jina la Yesu. Kuna wale wanakugoja katika ndoa zao Bwana, wakumbuke sasa. Tunaitisha wale hawajaokoka katika wokovu wako katika jina la Yesu. Adhuhuri ya leo Bwana, tunainukia roho wa shetani mwenye hukuja kuimba na kuharibu na kuua katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ndoto itakufa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ile imeanzishwa na wewe ambayo itaangamia sasa na hata kuendelea. Tunaendelea kufikia yale ambayo umetuitia mfalme mwema katika jina la Yesu. Kuna wale ambao ni wagonjwa Bwana, wamefinyika na shetani, na sasa juu tumejiachilia kwako Bwana. Tumekupatia roho zetu, tumekupatia mili yetu, tumekupatia mali zetu. Ponya mili yetu Bwana katika jina la Yesu. Ponya yule amefinyiliwa na ugonjwa wa kansa, ponya huyo ambaye amefinyiliwa na ugonjwa wa kisukari, ponya huyo mwenye amefinyiliwa na msongo wa mawazo katika jina la Yesu. Tembea kwa njia kuna ya ajabu Bwana. Tunapoingia katika wiki ya maombi after one week, tutayarishe Bwana, tayarisha mioyo yetu tunapoendelea na midweek service, tunapoendelea na shirika Bwana, tutayarishe ili tukue watu wametayarika vizuri. Sifa na utukufu zikurudie, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Na akuwe Mungu pamoja nasi kwa sababu yeye ni mwaminifu. Unaweza chukua kiti kidogo tukimalizia. Nataka tuchukue nafasi ya kufikiria the week ahead, and it is my prayer that